Kukamilisha yaliyoanzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu yeyote yule, mwanadamu yeyote yule, unapozaliwa unakuwa umewekewa majukumu matatu. Jambo la kwanza, lazima ukamilishe mambo yaliyoanzishwa. Kuna kitu chochote kile utakuta kimekwisha kuanza, wewe lazima ukikamilishe jambo lolote. Bwana asifiwe. Ulipozaliwa nyumbani kwenu, kuna jambo ulilikuta, lazima lile jambo likamilike. Kuna wengine walikuta nyumba imefika kwenye lenta, sawa, lazima afanye nini? Aikamilishe, sawa. Kuna mwingine alikuta deni limeshaanza kulipwa ila halijaisha. Bwana asifiwe. Lazima lifanye nini? Likamilike, sawa. Kwa hiyo kila mmoja wetu kuna jambo lazima ulikamilishe kwa vyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu mwenyewe nimekutajia huko mwanzoni kwamba Yesu ni mfano wa uwakili wa Mungu hapa duniani kwa sababu ya kuvaa mwili. Na hapa tunaona anakamilisha. Ili uwe wakili, lazima kuna mambo utakayoyakamilisha. Bwana asifiwe. Sasa Yesu mwenyewe anasema kwamba sikuja kutangua agano, la hasha, wala manabii, la hasha, ila mimi nimekuja kuongezea, kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Twende haraka haraka, jambo la pili anasema kuanzisha jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaweka akiba tele kabla hajafanya nini? Jafa. Tunaangalia kuanzisha jambo jipya. Daudi ndiye aliyekuwa na wazo la kwamba ninataka nimjengee Mungu nyumba. Ili lilikuwa ndo wazo jipya ambalo Daudi alikuwa nalo, akasema nataka nimjengee nani? Mungu nyumba. Lakini aliishia kulianzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mwanzo unaweza ukawa hata mawazo, sawa? Unaweza tu ukawaza. Umekaa na familia yako, unaanza kuambia ninafikiri tungefungua biashara ya kitu fulani, lakini ukafa usifanye, lakini wewe ndiye mwanzilishi, sawa? Mtu mwenye wazo ndiye mwanzilishi. Sasa hapa tunaangalia kuanzisha jambo jipya. Wakili pia lazima amwakilishe Mungu katika kuanzisha jambo jipya. Daudi alilianzisha jambo jipya na ndipo akakusanya misumari, akakusanya miti, akakusanya vyuma, akakusanya mawe, kila kitu kilichokuwa kinahitajika kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana alikikusanya Daudi. Lakini kwa nini Daudi hakujenga? Ni kwa sababu ukisoma ile mstari wa 6 anakuambia kwamba Mungu alimweleza Daudi kwa habari ya kwamba yeye hatojenga, akampa na sababu, lakini akasema ya kwamba atakayejenga ni mtoto wako. Kwa hiyo Sulemani alipozaliwa alilikuta jambo tayari jipya limekwisha kuanzishwa, naye akafanya mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najaribu kujiuliza sana, hivi unajua kuna minazi, sawa? Hii minazi unayoiona inachukua muda mrefu sana, lakini leo wanayotumia ni wale ambao hawakupanda. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama waliifaidi ni kidogo sana, hawakufaidi muda mrefu, kwa sababu kwanza mnazi unachukua muda mrefu kukua mpaka uje.
Ukazae ukatoe matunda. Sasa mtu anajiuliza, wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba hivi nianze kupanda mnazi mimi litanifaidia nini? Ukiwa na mawazo hayo, wewe sio wakili ya akili ya kuwa mawakili waaminifu. Hawakuhesabu faida. Oho, hawakuhesabu nini? Faida juu ya kile wanachokifanya. Na ndiyo maana katika ule mfano wa yule aliyepewa mmoja talanta, mwingine mbili, mwingine akapewa moja, mwingine akapewa ngapi? Akapewa tano. Mwenye tano hakuhesabu, akasema mimi ngoja tu nifanye, akazalisha. Bwana wake alipokuja akasema mimi bwana wangu nimezalisha hii hapa, nimezalisha zikawa 10. Mwenye mbili akasema bwana wangu na mimi nimezalisha, nimekuwa mbili, hii hapa. Wale wote walikuwa ni mawakili, lakini yule mwenye moja akasema bwana, mimi kwa kweli hapana, nilijua kabisa wewe unavuna pale ambapo usipopanda, unataka faida ambapo hata wewe hujawekeza. Kumbe wewe roho mbaya, wakili usiokuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikosa uaminifu ndani yako utaanza kuhesabu faida. Hivi hiki ninachokifanya faida yake ni nini kwangu? Tumetembea katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ilikuwa ni kukamilisha, sawa, jambo ambalo lilishaanza. Lakini eneo la pili ilikuwa ni kufanya nini? Kuanzisha jambo jipya, sawa. Lile jambo jipya unalianzisha lakini haulikamilishi, kama tulivyoona kwa Daudi. Daudi alianzisha, alikuwa na idea ya kumjengea Mungu nyumba, lakini hakukamilisha, aliishia kuanzisha. Sasa tunaangalia eneo la tatu, kuanzisha na kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu amejengwa katika maeneo hayo matatu. Yapo ambayo mambo unayaanzisha unayamaliza, lakini yapo mambo ambayo uliyakuta unayamalizia, lakini yapo mambo ambayo unayaanzisha na uyamalizi. Hiyo piga ua garagaza, lakini lazima upitie katika nyanja zote hizo. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu hapa ana mawazo, nitajenga nyumba mkoa fulani na mkoa fulani na mkoa fulani, labda mikoa mitano, sawa. Alafu pia nitamaliza hapa, nitanunua magari mawili, sawa. Lakini unajikuta kwamba katika hayo yote yapo ambayo utayafanya na kuyamaliza, yapo ambayo utayafanya na usiyamalize, yapo ambayo utaishia kuyaanzisha na hutayamaliza. Lakini pia yapo yale ambayo utayakuta yameshafanywa na utayamalizia. Nilitoa mfano mwanzoni nikaongelea kwa habari ya kwamba unakuta nyumba, familia inadaiwa deni, unalikamilisha deni, au ilikuwa inajenga nyumba haijamaliza nyumba, unamalizia nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kuanzisha na kumaliza, tunaangalia hapa, tutaangalia mfano, tunamwangalia Yesu. Leo nataka tutembee na mfano wa Yesu kama wakili mwaminifu. Mimi nataka tutembee na huyu wakili ambaye ni mwaminifu, huyu Yesu Kristo, ambapo tunaona Waebrania 12 mstari wa pili, neno la Mungu linasema hivi. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamwangalia Yesu alianzisha na akaitimiza imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfano ambao tunauangalia hapa ni mfano wa imani aliyoianzisha Yesu Kristo na akafanya nini? Akaitimiza.
Kumbuka wakati Yesu anaelekea kutimiza tendo la msalaba, alijaribiwa sana. Lengo ilikuwa ni kwamba asikamilishe, maana alikwisha kuianzisha ile kazi tangu Yesu anazaliwa. Kazi ilianzia pale, na alipokuwa anaenda kuimaliza ni katika msalaba, na ndiyo maana kulikuwa na ugomvi mkubwa kati yake na shetani ili kwamba asiweze kukamilisha.